Leo nimekuja kuungana na mama yangu kipenzi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kusapoti serikali katika kutunza mazingira. Maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia juu ya upandaji wa miti yako wazi na kila Mtanzania anajua. Lakini la pili, maelekezo ya makamu wa rais alipokuja hapa, nilikutana naye tarehe 11, akaniambia nataka Arusha muongoze kwa kupanda miti. Dr. Philip Mpango alisema hayo kwa sababu anajua hata hizi mvua zinazonyesha, baadhi ya maeneo mengine ambayo yanatupatia mmomonyoko wa udongo ni kutokana na watu kukata miti. Lakini hali ya hewa tulionayo hapa Arusha inachagizwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa mazingira tujipange kuandaa kampeni maalum ya kumfanya kila mwana Arusha apande mti. Ifike hatua wewe kijana tukuulize, miti yako iko wapi? Kwa kuwa hii miti tunaotumia ni miti ya mababu zetu walipanda, sisi ya kwetu iko wapi? Kama kila mtu akipanda mti, si tu kwamba utaendeleza mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia utakuwa na ufahari wa kujua na wewe kuna jambo ulichangia. Hasa mtu kuku huwezi kufuga, ng'ombe huwezi kufuga, mbuzi hufugi, nyumbani hela huleti, hata kupanda mti na penyewe huwezi. Pili ni jambo la usafi. Kwa kweli tunatia aibu, na hii aibu lazima wote kwa sauti moja tuikatae. Jiji letu ni taswira ya taifa letu duniani. Wageni wa mataifa mengi wanakuja hapa Arusha. Tukiwa wachafu wanatangaza duniani ya kwamba Watanzania ni, tukiwa wasafi wanatangaza ya kwamba Tanzania ni wasafi. Niwaombe sana wana Arusha kwa unyenyekevu mkubwa, sasa kila mmoja awe balozi wa mazingira na kuhakikisha tuna mazingira mazuri yaliyo safi na salama.